Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa baad. Vipenzi vyangu kwa sauti hii ya Mzimle na wamkua popote muliko kwa mkuzi la amani, na wamkua popote mulipo katika ardhi hii ya Allah, kwa lugha na neno lenye utulivu, lenye kutuliza na lenye kuzuia maovu yote, ambalo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kuingia katika kipindi chetu cha leo, somo letu la Sauti ya Mzimle, kwanza ningependa kutoa pongezi zangu au kumtaja bwana huyu kwa kumpa hongera kwa kukisikiza kipindi cha Sauti ya Mzimle. Bwana mwenyewe aitwa Salim Swaleh Khamis. Salim Swaleh Khamis akiwa Kiungoni Pemba. Akiwa Kiungoni Pemba asema, lakini hivi sasa niko Kigamboni. Hivi sasa niko Kigamboni. Bwana huyu asema asante, asante, asante Mzimle kwa elimu yako. Ilikuwa na kuuliza jinsi ya kufahamu au kumfahamu rohani wangu na jinsi ya kumtumikia na kazi zake. Je, itakuwaje? Asema asante, asante, asante Mzimle, ilikuwa na kuulizia jinsi ya kufahamu na kumfahamu rohani wangu na jinsi ya kumtumia na kazi zake. Je, itakuwaje? Huyu ni Salim Swaleh Khamis akiwa Kiungoni Pemba, asema hivi sasa niko Kigamboni. Mashallah, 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 kwa kufatiliza kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle na vile vile kwa namna mnavyonipongeza, si mmoja si wawili wala si kidogo, muingi sana. Ni watu wengi saa hii wakiniona mashallah mabarabarani, kwenye shughuli za watu, maharusini. Kama leo nilikuwa ninakwenda harusini, tulikwenda tukaswali salatul Jumaa katika msikiti wa Pakistani Mombasa, ambao maarufu waitwa Masjid Lota au Luta, msikiti wa Pakistani. Tuliposwali salatul Jumaa, tulipomaliza vile vile ilikuwa tumealikwa harusi ya kijana wangu kipenzi changu Suleiman Khamis, mtoto wa mama mtaa wa eneo linaloitwa Kazandani Bamburi. Mashallah, Mungu amjalie kheri kwa kumwoa mtoto wa ndugu yangu Chief Ahmad Abdurazak wa Old Town aliyeretire. Wallahi huyu kijana Suleiman Khamis sisi twamwita Sule, namlea mwenyewe utotoni, kijana mwenye nidhamu, mwenye adabu, mwenye mapenzi na kijana ambaye apenda mujtamaat, yani kushiriki na watu, kuwa na mambo ya watu, kijana mchangamfu. Namwombea harusi ya kheri ya baraka. Lakini lililonifurahisha mimi zaidi ni kuwa katika harusi yake mashallah, Ni kijana aliyeweka history world record ya kidunia. Nakwambia hivyo kwa sababu alinijia siku 3 kabla ya harusi akanambia, Mzimle, mi nimeota kwa harusi yangu upanga wa bwana harusi ambao nitauvaa kiunoni usiwe ni ule wa kukodishiwa na majoo wa madukani. Mimi nimeota upanga niliovaa ni upanga wako wa mfalme wako wa marohani duniani, ambao ni upanga wa mfalme Kaimu Idarus, mfalme wa marohani duniani wa Mzimle. Kwa hivyo mi naomba kwa hisani ya baba Kaimu alivyonilea rohani huyu, aliponipa mapenzi utotoni mpaka sasa, naomba harusi yangu mimi nipewe upanga ule wa Kaimu, mfalme Kaimu ni uvae. Mashallah. Na pale pale mfalme Kaimu akiwa kitani kwangu akanijibu swadakta, na akatoa idhini kuwa nimpe. Kwa hiyo leo siku ya Ijumaa baada ya salati Ijumaa tukamwozesha harusini kwenye msikiti huo wa Masjid Lota, Pakistan, Mombasa. Nikafurahi kumuona amevaa ala ya mfalme Kaimu. Ala ni jina rasmi au asili la huo upanga wa Kaimu. Kulikuwa na bwana harusi mwingine pia waozeshwa hapo msikitini, lakini yeye amevaa vyombo vya vile vya kutengenezwa na vile ambavyo mvaa kununuliwa au vitu vya kileo leo. Lakini yeye mashallah, mtoto wetu alivaa ala ya mfalme Kaimu, akaweka world record duniani kwa mtu wa tatu kuivaa ala hiyo au upanga huo kwenye harusi, kwa sababu upanga huo una karne nyingi za majini. Marohani waliompa babu yangu walipomlea akiwa utotoni, yule wa kwanza, yule aliyekuliwa na majini akalelewa utotoni mpaka akiletwa kwao ni mtu mzima, katika vyombo alivyopewa kule na majini yaje navyo duniani, moja ni huu upanga. Upanga huu umerithiwa na babu zangu zote, mababu zangu wote mpaka kufikia Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail, babu yangu mzaa mamangu, na yeye naye akanirithisha mimi. Alhamdulillah, upanga huu haujavaliwa na mtu yoyote duniani isipokuwa yeye mwenyewe alipewa na majini. Kisha mtu wa pili ni babu yangu mzaa mamangu, alinikabidhi mimi hii kazi ya utabibu, Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kail, na yeye akawa kijana katika historia yake, kijana au mtu wa tatu aliyepewa ruhusa na mfalme Kaimu kuutukua upanga huu na kuuvaa kwenye harusi yake. Mashallah, mashallah, mashallah. Ukipendwa na marohani pendeka. Mimi mwenyewe katika harusi zangu sijaambiwa ni uvae, lakini yeye kijana mdogo ambaye alinitumikia mimi nikamlea, na alimtumikia rohani huyu mfalme Kaimu akamlea na akawa na mapenzi makubwa na mahala hapa Mzimle. Basi baba amelipa wema wake, amemweka katika historia ya kimataifa duniani kuwa yeye ni kijana watatu, vile vile ni mtu watatu kuvaa ala au panga wa mfalme Kaimu wa majini kwenye kiuno chake, na akafanywa nao nikaha, yani ndoa msikitini. Upanga huu huwa hauchezewi wala hauguswi wala haupewi mtu yoyote. Huu ni upanga ambao National Museums of Kenya na National Museums zote za Omani pamoja na National Museums za nchi nyingine kubwa kubwa duniani za ujua upanga huu na za utaka. Zimenihisi kunambia kuwa ukitupa huo upanga tutakupa pesa utakazo, kwa sababu upanga huo ni wa kihistoria na ni wa kikale, na vile vile una elimu umeandikiwa, lakini hatuna upanga sisi ambao serikali. Sisi tumeandika historia na tarehe, wazee wameandika za upanga huo, lakini hatunao. Hatuwezi baada ya mtu kusoma ile tarehe tukamwambia huu hapa umewekwa mahala kautizame. Upanga huo ni wenu wa familia, wa kikoa au wa kikoo, mwarithishana nyinyi kwa nyinyi na hauruhusiwi kuchukuliwa na mtu yoyote. Huu upanga ni upanga ambao aliuimba Mfalme Kaimu kwenye nyimbo zake. Aliuimba Mfalme Kaimu kwenye nyimbo zake, na dunia ya ujua huu upanga, ya ujua upanga huu na waheshimiwa kwenye rasi za marohani na vile vile kwenye jumbe za watu.
Majumba yao. Watu walikuwa wakiuheshimu upanga huu na si wa kutezewa. Upanga huu una nguvu za kimarohani, una nguvu za kijini, na vile vile una fahari ya kuandamwa na majini, na vile vile una nguvu ya kulea na kumlea Mfalme Kaimu na siri zake. Sasa upanga huu si kila mtu aweza pewa, si kila mtu aweza pewa. Kijana huyu amebahatika mashallah kwa kuwa bwana harusi na kuidhinishiwa na mfalme mwenyewe Kaimu Idarus wa Mzimle, ambaye ni kiongozi wa marohani duniani, kwa apewe na autumie katika nikaha yake, aozeshwe nao. Nilipokuwa msikitini nilisikia raha pale nilipokuwa ninakaa karibu na muozeshaji, na yeye amekaa mbele ya mwenye kumuozesha na upanga umelala pale mbele yake, wang'ara wapendeza mashallah. Nikasema angalia, wengine waja na vitu feki, huyu anakuja na kitu original. Wengine waja na vitu idols, yani vitu vya kutengenezwa tengenezwa kama mfano wa vidoli, yeye amekuja na kitu original ambacho kina sikuwa ni panga la kata, sikuwa ni ngozi imefunikwa, sikuwa ni nini wala nini, ni kuwa lile ala ni miujiza na ni kazi. Panga lenyewe lina miujiza na lina kazi zake. Kazi zake ni kubwa katika masala ya marohani, siwezi sema hadharani na hofia hivyo, lakini alhamdulillah akapewa ruksa, tukamwozesha, tukarudi zetu majumbani. Baada ya hapo kumwozesha, nilipokuwa msikitini nilifurahi kuwaona viongozi na wa dini na viongozi wa siasa pamoja na watu ambao ni jamii wakinisherekea ndani ya msikiti kwa shangwe, wakinifata mmoja mmoja, wakiniambia Mzimle, wallahi tumefurahi leo kukuona. Yaani watu, kila mtu alikuwa ndani ya msikiti ni Mzimle, tumefurahi kukuona. Kila mtu anipa mkono, aniita. Mpaka watu wazima ambao walikuwa wamekaa kwenye kuta za misikiti walitamani kuinuka kunifata ili wanipe mkono na waniambie Mzimle twakupenda, au Mzimle leo tumefurahi kukuona. Lakini mimi ndo nikawafuata, nikawapa mikono na nikawaambia hata mimi nimefurahi kuwaona leo. Kwa hiyo alhamdulillah, mapenzi ya watu kwangu yako, na watu wanipenda sana na dunia yanipenda sana, na watu hawa nawashukuru kupitia sauti hii ya Mzimle kuwa wanaponiona mimi hawabali wala hawachi kusema Mzimle twakupenda au Mzimle wewe. Kuna bwana mmoja mtu mzima ndo amenifurahisha kabisa. Bwana mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi katika Wizara ya Agriculture, Ministry of Agriculture, ambaye alikuwa zamani yuko katika ule mtaa ambao mimi ninazaliwa, maeneo ya Kuze Old Town. Tulikuwa tukiishi naye, na wakati huo alikuwa ni mtu mzima, afanya kazi ya Wizara ya ukulima. Sasa alikuwa bwana mwenye kuheshimiwa na alikuwa bwana mmoja mwenye majukumu sana kwa kazi yake. Kwa muda wa miaka mingi hatujaonana. Leo tumeonana kwenye huu msikiti kwa kuwa yule ambaye yuaolewa bibi harusi yuamuhusu. Basi na miguu yake ilikuwa haitembei, yani kama bado asha imekuwa mizito kwa utu uzima, lakini alienuka akanifata unyo unyo mpaka akaja karibu na mimi, nikashtuka. Mtu yuaumia miguu lakini anjikaza, na akafika mbele yangu akanipa mkono, akaniambia wallahi ulikuwa wapendeza ulipokuwa kijana, na sasa uko mtu mzima, untuondokea katika mitaa yetu, wazidi kupendeza. Untukimbia ukwenda huko Makisauni na Mabamburi, lakini sasa ninakuona sura zako na ulivyo, wazidi kupendeza kabisa. Barakallahu fika. Akanambia Mungu akubariki Mfalme Kaimu au Mzimle wetu. Nilifurahi bwana huyu ataisikia sauti yangu, na mimi pia namwambia nimefurahi kwa kauli yake, na alhamdulillah, madamu wanipenda na mimi nakupenda. Ukinipenda mimi na ukiipenda sauti ya Mzimle na mimi nakupenda. Nilimpongeza sana bwana huyu na nikafurahi sana, na kuna watu walikuwa waliponiona hawana budi meno yao kuwa nje, hayana budi meno yao kuwa nje. Shukrani sana nyote vipenzi vyangu, na insha Allah malipo yenu kwa Mungu, kwa kuwa nyinyi hamuna baghadha, nyinyi hamuna uadui wala hamuna chuki wala hamuna nyongo na mtu wala hasadi. Lakini kuna watu Wakiwa wakimwona mtu fulani, basi huwa wana tabia hizo. Nawashukuru vipenzi vyangu. Tuingie katika somo letu la leo. Alhamdulillah, somo letu la leo tutamsoma rohani aitwaye Kihema. Huyu pia ni msaidizi katika wasaidizi wa Mfalme Kaimu duniani. Rohani aitwaye Kihema, huyu pia ni msaidizi katika wasaidizi wa Mfalme Kaimu duniani, na yeye jina lake haswa yuaitwa Kauka wa Mwambasa. Kauka wa Mwambasa jina lake haswa. Yeye ni muasili na mzaliwa wa ngome hii au mji huu wa Mombasa. Na yeye katika zile ras za Mzimle, yeye huyu yuailinda ras inayoitwa Ras Serani. Huyu ni mlinzi wa Ras Serani. Ras Serani watu waijua. Nikisema hivi, kuna watu walisoma maeneo hayo kwa jina la Serani, watu wajua kwa kuna skuli inaitwa Serani, zamani ikiitwa Arab Boys, imesomesha sana wazee wetu wengi walisoma hapo, na hata babu yangu pia Mwalimu Jamadari alisomesha hapo. Sasa wazee wa zamani waijua kwa nini, kwa jina la Arab Boys. Vijana wa sasa wakwambia Serani, lakini Serani ni skuli au ni ule mtaa ambao kuna skuli. Ukienda maeneo ya kushukia baharini, kwa ile barabara ya Kabro kushukia baharini, tuna ras kule chini ya bahari kwenye maji ya chumvi inayoitwa Ras Serani. Hii nayo ni ras ambayo kama nilivyosema, Ras Serani yalindwa na rohani huyu ambaye nimemtaja jina lake. Rohani huyu ni mkubwa sana, na rohani huyu ni mlinzi wa ngome hii ya Serani, Ras Serani. Na rohani huyu mashallah ameutumikia ufalme wa Mfalme Kaimu duniani, na yeye ni taifa la Wamijikenda au Wanamlungu. Sikia wengine wakuambia wenyewe Wanamlungu au Wamijikenda. Mataifa hayo yamjua rohani huyu Kihema, na vile vile ni mtawala wao wa mambo yao na mshauri wao, na vile vile muenzi wa kuzipa uhai culture, tamaduni na asili za watu hawa pamoja na marohani wao. Kihema ni rohani ambaye ana historia kubwa sana. Kihema ni rohani ambaye ndiye anayelinda ngao ya Mfalme Kaimu, yaani kiti chake anachokikelia Mfalme Kaimu cha marohani cha ngozi kilichoumbwa kikatengezwa na majini. Huyu Kihema ndiye anayekikelia kile kiti, yaani ndiye anayekiweka wakati Mfalme Kaimu akitoka kwenye kazi zake akiingia kwenye mwili wa mwalimu. Yaani anapoingia kwenye mwili wangu, basi yeye Kihema ndiye rohani anayemwekea Mfalme Kaimu anga ya kiti hicho kukelia. Yaani akikelia kiti awe amekelia kiti chenye ulinzi na vile vile kiti ambacho hakina madhara, na vile vile kiwe kiti cha kijini kirohani, si cha kibinadamu. Kiti hichi mashallah kina historia kubwa, na yeye ndiye peke yake mmiliki wa kukihifadhi na kukilinda, kukitengeza na vile vile kumwekea Mfalme Kaimu akikelie kiti hichi. Rohani huyu Kihema ana elimu za kutosha za dini na vile vile za dunia. Ni rohani ambaye ni mkali kwa majini wachafu, na ndiye rohani anayechomoa, yani kuwatoa majini wachafu kwenye miili ya watu ikiwa mimi nafanya kazi zangu. Yaani mimi unaponiona kwenye kazi, hutoniona na kanzu na kofia, utaniona kwa sura ambazo ikiwa kuna kazi ya kumvuta jini mchafu mwilini kwako, sura nyingine ambazo si zangu. Na pia utaniona kwa mavazi ambayo sio mavazi haya ambayo nimeyavaa kwa ajili ya kuelimisha watu, kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya nini? Ya ualimu.
Alikuja bibi mmoja ofisini kwangu juzi akanitekesha, akaangalia picha mbili ambazo zimebandikwa ukutani. Kuna picha moja imebandikwa ninavaa kanzu na kofia kama nilivyo, na kuna picha nyingine ninavaa mavazi ya kazi kama nikiwa kwenye kazi, na sura pia si zile zilizoko kwenye tabasamu ya kimtu. Aliangalia sana hiyo picha, akaniuliza, hawa watu wawili wote hawa kina nani? Nikamwambia huyu aliyevaa kanzu mimi na kofia, na huyu ambaye amvaa mavazi ya kazi pia mimi, lakini hapa niko kazini nafanya kazi, na hii picha imepigwa wakati Mfalme Kaimu yuko kichwani kwangu, yani yuko kwenye mwili wangu afanya kazi. Akasema wallahi mimi ninaipenda hii ambayo uko kwenye kazi. Tangu nije hapa mahali kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, naiangalia sana hii picha, ninaipenda kweli kweli. Ampenda nini bibi huyu? Ampenda kumuona Mfalme Kaimu kwa mandhari ya sura zake na uvaaji wa tamaduni pamoja na kazi zake au nguo zake za kinini, za kikazi. Sasa ni muhimu sana watu waelewe kuwapenda marohani ni sehemu katika sehemu za raha au za kutuliza au za kuondoa mazito au magonjwa kwenye vitwa. Hata mtu ampende Mfalme Kaimu ambaye ni rohani yuko kwenye kichwa changu, hujitokeza kwa sura zake akanibadilisha umbile, umbo langu, sura zangu zikabadilika, akawa yeye mwenyewe. Na saa nyingine vile vile akiwa kwenye tambi lake lile la kujifunika mwili mzima, akazungumza na watu mmoja mmoja. Nafurahi siku hizi huwa yuaja yeye mwenyewe baada ya kilinge, yuwazungumza na watu wake. Kuna watu wazungumza naye huyu rohani wangu kupitia kiwilili changu, na wengine wazungumza naye kupitia yeye mwenyewe bila kiwilili changu. Huyu rohani humfata mtu nyumbani kwake usiku akimpenda, akazungumza naye, na mtu akaja asubuhi akaniambia, maajabu bana, hongera Mfalme Kaimu bana. Hakika yeye mjini, na tena yeye ni kiumbe ambacho wallahi chasikia na chatafuta watu. Pengine mtu alimpenda sana akamtaja sana, ghafula usingizini au akiwa usiku wa manane akuta antembelewa na rohani huyu. Kwanza ataziona sura zangu, alafu zitapotea zije sura za yeye mwenyewe, kisha ajue kumbe ni Mzimle, kumbe ni mfalme wake. Watu wengi wamjua huyu rohani Mfalme Kaimu kuwa yuwaweza kukuzuru mahali kokote duniani na yuwatembea. Saa nyingine mtu akija kwangu anambia, akiona hiyo picha yake anambia, basi mimi miaka 30 iliyopita au 20 mimi nilimuona huyu bwana usingizini, hivi hivi alivyo na hivi hivi alivyovaa na hivi hivi sura zake. Mwambie nini mtu na wakati yeye mwenyewe yakinisha? Nimkatalie mwambie mrongo? Siwezi mkatalia, kwa sababu yawaje mimi nikatae kitendo ambacho kintendeka hadhir, kintendeka wazi wazi, na yeye akiona na yuwasimulia, yuwahadithia, yuwaeleza, na nikiangalia yale maneno asemayo ni kweli tupu. Kwa hiyo kweli amemwona Mfalme Kaimu. Kuna watu mpaka sasa hii katika huu mji wa Mombasa na hii Kenya nzima wamuona kwa umbile lake la kikazi, wamuona kwa sura zake, baada ya kwa sura zangu zabadilika zaje sura zake na namna ile picha ilivyopigwa alivyovaa pia. Mtu akwambia hivi hivi kila kitu alinijia huyu bwana, hivi hivi kwenye hii picha umuonavyo ndivyo alivyonijia mimi. Tukazungumza, sijui akanichukua, na watu wamepata faida ya kuwa ukimpenda rohani na rohani atakupenda, licha ya kuwa rohani ambaye si wako, hata wako pia. Wako pia ukimpenda rohani wako, rohani wako atajibainisha, atajitokeza, na vile vile utafikia hatamu hata ya kuzungumza naye. Leo watu alhamdulillah wenye marohani wazungumza na marohani wao mausiku na mamtana. Ingawaje mambo haya sasa yamekuwa ni mambo ambayo yako kwa watu fulani tu, watu wengine hawayaelewi, hawayajui, wala hawana uwezo wa kuyafanya nini, kuyafanyia kazi wakayajua. Kinachopaswa ni kuwa wewe waweza kumwona rohani wako in live, yeye mwenyewe ana uso kwa uso. Waweza muona rohani mtawala wa marohani huyu Mfalme Kaimu ambaye ni kiongozi wa majini wote duniani, ambaye yeye mwenyewe ni mfalme wa Mzimle. Utaona kuna faida kubwa utakapokutana naye. Watu wengine watatuliwa matatizo yao na yeye mwenyewe bila mimi. Watu wengine watatuliwa matatizo yao na yeye mwenyewe bila mimi. Kuna bibi mmoja alikuja akanambia hivi, akanambia Mzimle, wallahi mimi nilikuwa na shida kubwa sana kwenye mwili wangu na kwenye roho yangu, lakini ilikuja ikatokea mimi nikamuona huyu bwana usingizini kwa mavazi haya haya aliyovaa na hizi sura zake, kupitia wewe sura yako, basi sikudanganyi, nilipoamka siku hiyo, siku ya pili yake, yale matatizo niliyokuwa nayo mwilini na rohoni yote yaliondoka. Niliamka najisikia furaha, najisikia mwepesi, najisikia naweza lolote, siogopi tena chochote. Na nilijisikia nimepata mapumziko ya kiroho na kimwili, si mgonjwa tena, si mgonjwa. Nikamuuliza, sasa nieleze, ulipomuona usingizini hata siku ya pili uamke mzima, kwani kulitendeka nini usingizini? Akanambia alikuja akiwa amebeba yai la kuku ambalo jeupe, lakini yai lenyewe halikuwa yai kama haya mayai ya kuku anavyozaa madogo, lilikuwa kubwa, mfano wa kitu ambacho kama mpira vile au boli. Akaja akazungumza na mimi, akanieleza yale ambayo nayo kwenye mwili wangu na kwenye roho yangu, alafu akanambia nidakie ule mpira ule, lile yai likaa kama mpira, nilidakia nilipite juu yake, alafu nrudi tena raundi ya pili nilidakia upande wa pili. Baada ya hapo alitukua mwenyewe yai lake akaondoka nalo, lakini pale nilipokuwa nadakia niliona kama navuliwa kitu mwilini. Kuna kitu kilinitoka kwenye mwili wangu kwa njia za kiupepo au kwa njia za kinguvu fulani, nikajikuta mimi ninakuwa mwepesi sana. Na asubuhi nilipoamka nikaukuta mwili kama nilivyouona usingizini. Kumbe si urongo, mwili ulikuwa mwepesi na ulikuwa na uzima na afya zangu, na yale magonjwa ya kimwili na kiroho yote sina tena. Kwanza alikuwa anaona labda ni njozi za kutekesha au ndoto za kujifurahisha, lakini nilipokuwa nainuka kitandani nikaona dalili njema za mwili wangu na roho yangu imepata utulivu. Nikajiuliza, hivi kweli mimi ndio yaona usingizini? Na ndio baada ya kupita muda fulani mimi nikaelekezwa na mtu nje kwako nilipokuwa na matatizo ya mwanangu. Nilipoiona hii picha nikashtuka sana. Nilipoiona picha ya Mfalme Kaimu nilishtuka, kwa sababu ni huyu huyu ndo alikuja akiwa hivi hivi na namna alivyovaa, na akanitibu usingizini kwa kuniambia dakia ili yai mara mbili, akatoa ugonjwa wangu akautia kwenye yai, akaenda nalo, mimi nikabakia mzima, na nilipoamka nikawa mzima. Na nilipokuwa naletwa hapa sikujua kama nitakuwa naletwa kwake. Na nilipokuwa naletwa hapa na mtu nilijua naja mahala sipopajua, lakini alhamdulillah leo nashukuru kumuona, kumbe aliyekuja kunitibu mimi ndio leo atakuja kumtatulia matatizo yake mwanangu. Nampenda sana huyu Mfalme Kaimu na hii picha yake. Akaniomba ruksa, akanambia waniruhusu niishumu hii picha, nitaka niishumu hata kama mara tatu nisikie raha roho yangu na mwili wangu kwa hisani alionifanyia na udaktari alionitibu gonjwa langu. Nikamwambia ruksa, picha haina neno, kioo na vile vile sura ambayo iko kwenye maumbile ya nini yaliyohifadhiwa kwenye frame. Hutogusa picha yenyewe wala humgusi yeye, lakini utakuwa umegusa nini? Na ile nadhara yake. Basi akaishumu sana ile picha ya Mfalme Kaimu, na ikawa sasa yuasikia raha roho yake, akasema ninafika nyumbani.
Yaani hapa Mzimle ikawa sasa nyumbani, sasa ninafika nyumbani hapa Mzimle. Aliipenda hii picha sana, na nakumbuka kuna wakati akanambia, ikiwa mi nataka hiyo picha nikupe pesa unitengezee, nitapata, naweza ruhusiwa kuwa nao nyumbani? Nikamwambia waruhusiwa bila shaka wala bila wasiwasi. Akasema manake huyo ni kipumbao changu cha roho, kipumbaza changu roho na kipenzi changu huyo Mfalme Kaimu, ambaye yuko kwenye mwili wako, ambaye ni rohani wa babu zako, ambaye ni mlinda ngome ya Mzimle, na vile vile ni mfalme wa Mzimle, na vile vile ni msaada anayesaidia watu wote duniani. Kila kiumbe yeye wasaidia, akiwa mweupe, akiwa mweusi, akiwa mrefu, akiwa mfupi, akiwa tajiri, akiwa maskini, akiwa dini gani, asiwe dini gani, dini zote yuwasaidia. Alhamdulillah, huyu rohani wangu Mfalme Kaimu dunia yamuona bwana. Mimi mwenyewe saa nyingine upata habari kwa mgonjwa wangu au kwa mgeni wangu, wallahi nikakubali kuwa yuwatembea kwa kazi kwenye miili ya watu na majumba ya watu bila kupitia mwili wangu. Nitapata habari kwa watu, kwake yeye sipati habari. Hanaambii kama usiku wa leo alikuwa ziara nyumba ya mtu fulani, mtu fulani ndo hajaniambia jana ninakuota na nikaota sura hizi kwenye hii picha hivi hivi, ubwana alivyovaa na alivyo ndo nilimuota jana. Huyu ndiye Mfalme Kaimu, mmiliki wa marohani duniani, ambaye watu wampenda sana, dunia yampenda. Katika kufanya kazi kwangu kwa miaka mingi, kushirikiana na kushughulikia matatizo ya watu duniani, kila nchi kuna watu wampenda sana Mfalme Kaimu, hawana hata ile kutamani kutokuwa mbali na kutomuona. Kuna watu wamechukua hii picha wameweka kwenye masimu yao, wengine wameweka katika majumba yao, wengine wameweka katika nini, magari yao. Kama kuna bwana mmoja alinipigia simu akaniambia, mimi ukija kwangu Senegal, nchi ya Senegal, utakuta kila kitu ni sura za Mfalme Kaimu. Nimemweka kila mahali huyu Mfalme Kaimu kwa sura yake ya picha yake. Raha yangu mimi ni kumuona, kwa sababu kulitokea wakati fulani mke wangu akawa mgonjwa, alikuwa na kitu kama mfano wa jiwe tumboni. Nikampeleka mahala kwingi kumtafutia tiba na matibabu, lakini ikawa kwashindikana. Nikawa nasikiza darasa zako kwa wingi, lakini sikufikii, sina uwezo wa kipesa kuja Kenya. Sasa siku moja katika siku niliwahi kumuota, tulikuwa tunalala kwenye hicho kitanda mimi na mke wangu, yeye ni mgonjwa na ile ugonjwa, nikamuota yeye amekuja hivi hivi alivyovaa mavazi yake ya kazi, alafu akachukua mkono wake akamwekea mke wangu kwenye tumbo, na akatukua kitu kikamwingia yeye kwenye mkono wake, akaondoka nacho akiwa ambeba nini, ambeba mbwisho ule wa marohani. Yule bwana alieleza sema, alipoamka asubuhi akamkuta mke wake si kama kawaida yake ile kila siku kulialia na kuumwaumwa, akamkuta analala hata ya koroma. Kawaida alikuwa si hivyo. Kawaida yule mke huwa halali na yuamka mapema kujifanya nini, kuugua ugua. Yule mume akiamka lazima ahakikishe kuwa atamtuliza au atampa maneno mazuri au kididawa kama panadoli ale, ili aache kufanya nini, kuugua. Hasa ashangaa leo haugui na lala usingizi wa lepe, usingizi mkubwa wa furaha wa utulivu. Asema yule bwana alibidi amgonge, akasema labda sijekuwa nkufa huyu, kana maiti kitandani. Akamgonga mke wake, akafungua macho, akainuka. Alipoinuka akainuka, yani yule mwanamke mzima yuateka yafurahi. Amwambia mume wangu nikwambie kitu. Akamwambia usiniambie, kwanza mimi nikwambie changu, mimi nikwambie ya jana niliyoona usingizini. Akamwelezea mke wake, mke wake akamwambia basi na mimi naota hivyo hivyo, naota mimi ankuja huyu bwana huyu rohani Mfalme Kaimu akaniwekea mkono, akachukua kitu akaenda nacho. Siku ule ule mimi nikaamka nikajikuta sina ile mfuro ndani ya tumbo, kama jiwe limeondoka, limeondoka jiwe lenyewe tumboni. Nikashtuka, lakini nikaa na furaha kubwa, na vile vile nikataka kuamsha nikueleze, nikashindwa. Nikasema nitakwambia asubuhi kiamka, sija kati ya usingizi, na ndio saa hii naamka na kuona wewe pia waniamsha, uniamsha twe Wanatolea hadithi za bwana huyu na maelezo aliyoyafanya kwenye usingizi. Kumbe ndoto moja tunaiota sote kwa pamoja. Akamwambia naam, wewe unaota hivyo na mimi naota hivyo hivyo. Ankuja huyu rohani Mfalme Kaimu anisaidia mke wangu, na wewe mke wangu wasema kwa usaidiwa na lile jambo ambalo liko kwenye tumbo la sumbua kila siku, mbona hakuna tuligusa haliko, alitoa kwenda nalo. Kwa hivyo Mfalme Kaimu ni rohani ambaye watu duniani, baadhi ya watu waweza thibitisha kwa wao wamuona kuliko mimi, na kwa yeye waja majumbani mwao vile vile wawatembelea kwenye usingizi na kwenye ndoto zao. Alhamdulillah, saa nyingine atoa msaada kwa watu duniani bila kupitia wasitwa wangu, bila kupitia mimi kiwiliwili changu ambacho yeye ni mimi ni kiti wake, hunitumia kuingia kwenye mwili wangu, akatatua matatizo, akatoa majini wachafu yanawatatiza watu kupitia mwili wangu. Lakini vile vile yeye ni mtu au ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu, kimpewa uwezo wa kuyaondoa mabaya kwenye miili ya watu, kuondoa majini wachafu kwenye miili ya watu, kuondoa masihiri, kuondoa maupepo wa kishetani, vile vile kuondoa fungo za kichawi na za kiwanga na mambo mengine ambayo ana uwezo nayo, aliyopewa na uwezo wa Mungu kuyafanya, kuyatatua, kuyaondolea na kusaidia binadamu ambao ni viumbe wanaoteseka katika hii dunia bila kutagua huyu nani wala yeye nani. Mfalme Kaimu ni rohani ambaye amesaidia watu alhamdulillah. Kupitia kazi yangu hii watu wengi wanufaika sana, watu wengi wanufaika, na wengi walionufaika ni wale ambao walikuja kwangu wakahudhuria vilinge, na Mfalme Kaimu akawa kwenye kilinge kile atapanda kupitia kichwa changu, alafu amuite mtu chumbani kwenye kilinge, amweleze alionayo au amwambie atamtibu shida ya alichonacho au magonjwa alionayo, na vile vile atamsaidia matatizo ya kidunia ambayo yanamkumba au yamliza. Saa ingine mtu akija kwangu yualia kwenye meza yangu, matozi yatiririka, kumbe Mfalme Kaimu yuwaona. Huyu rohani anaitwa Mfalme Kaimu, kumbe yuwaona bwana. Baadaye ikiwa mimi sina fahamu, yeye ndo azungumza na watu kupitia kichwa changu, maana mimi sielewi, napotezwa fahamu. Amweleza yule mtu mambo yake, na vile vile ndia gani atatulia katika shida zake, au atoe instructions za kazi kwa yeye. Akishuka, akianguka, akiondoka kwenye mwili wangu, basi mimi nielezwe kuwa nifanye 1 2 3 kwa huyu mgonjwa, nimsaidie, akiwa mtu mzima au akiwa mtoto, akiwa mwanamume au mwanamke, mfanyie 1 2 3, msaidie. Alafu mengine itakuwa ni kazi ya Mungu, mengine ni kazi zake yeye, na nyingine ni kazi za dawa kufanya kazi. Kama atanyishwa dawa, kama atafukizwa madawa, kama atapewa dawa za akalalie. Lakini baadaye yule mtu atakwambia, bwana, alhamdulillah, nashukuru uwezo wa Mungu na siri za uumbaji wake kwa marohani hawa wa Mzimle. Mimi Baba Kaimu anisaidia. Wengine wamuita Baba Kaimu. Huyu rohani ambaye yuko kwenye rasi yangu, kichwa changu, watu wamefika daraja la kumuita baba kwa yale ambayo amwatumikia au amwasaidia au amwaondolea au amwafungulia kwa njia za nini, za uwezo aliowezeshwa na Mungu, mtu kutoka sehemu ambayo ni moja kwenda nyingine, au kutoka kwenye ufukara kwenda kwenye utajiri, au kutoka kwenye maradhi kwenda kwenye uzima wake, na hofu za kiroho kupata amani. Mashallah, Mfalme Kaimu amesaidia, amesaidia dunia, amesaidia wanadamu. Na leo hii mimi saa nyingine nikisafiri, nikienda katika nchi fulani, kwa mfano nikienda nchi ya Tanzania, nikiingia jiji la Dar es Salaam, kuna watu huwa hawataki nipite niende Pemba moja kwa moja, wataka lazima nikae Dar es Salaam kwa siku kadhaa. Kwa sababu hiyo wataka kunipa nini? Wataka kunipa uwenyeji, wataka nipokea, wanifurahishe, wanitie majumbani kwao, wanipe vyakula nile ni vizuri nifurahi, wanitembeze katika sehemu na miji yenye mafuraha, yenye kufurahisha nifurahi, na vile vile wakae na mimi, hawataki kuniata niondoke haraka, Kwa sababu hiyo mimi nikiwa na wao huwa roho zao zapumbazika au wajiona kama kuna mambo fulani yantatuka au yampata nini, yampata suluhisho. Sasa huwa mimi napata tabu nikifika jiji la Dar es Salaam, kuna watu wakiniona saa nyingine hata natembea mabarabarani au masokoni, wanijuao unifuata, wakanishika mkono wakaniambia, leo huendi mahali, wenda nyumbani kwangu. Leo huendi mahali, wenda nyumbani kwangu. Mimi jamani ni msafiri, napita Dar es Salaam naelekea Pemba, kuna majukumu naenda tekeleza, naambiwa hilo acha hilo. Kwa heshima yetu sisi watu wa Dar es Salaam hatuwezi kukupisha wewe Mfalme Kaimu upite hivi hivi. Lazima utupe baraka zako, lazima utupe kikao tukae na sisi tuliokuzoea au tunakujua, na lazima vile vile na sisi tutabaruk kukufanyia mambo ambayo twalipa wema wako uliotutendea. Sasa nazuiliwa mimi kwa sababu ya yeye. Kwa utakaa ndani ya nyumba yetu, utakula, utalala siku kadhaa, kwa sababu twamtaka huyo mfalme aliyoko kwenye mwili wako tuwe naye. Nimepata mitihani kama hii ya kuwa pengine mimi nina haraka, napita tu kuelekea Pemba kwa dakika fulani, naambiwa hakuna cha dakika. Aliyotufanyia rohani huyu uliye naye ni makubwa na ni mazuri, na vile vile hayana nini? Hayana malipo ya kupuuzwa. Malipo yake ni ya kupewa asante na vile vile mapokezi mema kwenye mji wetu huu wa Dar es Salaam. Na nilienda baadhi ya miji pia ni hivyo hivyo, sehemu za nchi zingine pia alhamdulillah, kila nchi duniani napendwa na nina wanafunzi ambao wamjua Mfalme Kaimu na watu wenye uzee. Kuna watu wazima wanaonizaa mimi wamjua kuliko mimi. Mara nyingi wakiniambia sisi tunamjua kupitia mwili wa babu yako, na yule yule ambaye tuliyemjua kwenye mwili wa babu yako twamuona kwenye uso wako. Kwa hivyo sisi tutakupa heshima na tutakupenda na tutakufanyia mambo kwa ajili ya yeye mfalme. Hatuna cha kumlipa. Wengine wetu watoto wetu walikuwa kitaabika, yeye akawasaidia. Wengine wetu tulikuwa tunaugua akatutibu. Wengine wetu tulikuwa tuna matatizo ya marohani kutotulia au kutengezewa marohani wetu, yeye akawatengeza. Wengine wasema wake zao walikuwa na matatizo mengi ya kutotulia kwenye ndoa au ya kutoshika mimba, akawatengeza. Na wengine wasema alikuwa hawapati makazi, akawafanya wapate makazi na vyeo. Bwana mmoja alinitekesha mwaka jana, nilikutana naye sehemu ya mkutano, sehemu ambayo kuna watu. Yule bwana ni maarufu katika mji wa Mombasa, sitaki kumtaja jina. Akanambia, hebu ndoo, nina mazungumzo na wewe. Kamwambia mazungumzo ya mimi na wewe barabarani. Akanambia basi nipa siku na saa nije nyumbani kwako. Akamwambia njoo. Akaja nyumbani kwangu. Bwana mwenyewe akaa pale sehemu inayoitwa Mlango wa Papa, lakini mwanzo mwanzo wa kuingia barabara Mlango wa Papa. Sehemu hii iko katika eneo la Old Town Mombasa. Nafikiri watu washamjua nikisema nyumba mwanzo mwanzo. Bwana mwenyewe ni mtu ambaye aliwahi sumbuka sana katika enzi za babu yangu. Ni msomi lakini alikuwa hapati kazi. Kila analolifanya kutafuta kazi hapati. Watu ambao hawakusoma wapewa kazi, yeye akataliwa. Mambo yakawa mazito, anieleza mwenyewe kwa mdomo wake, akanambia alipozidi sana unga ulipozidi maji, mamangu akanichukua akanileta kwa babu yako. Na mimi ni baba jitu zima, sikuwa ni mtoto, ni baba ambaye kwa nishaoa na ninazaa watoto wawili. Lakini mamangu akanitoa kama mtoto mdogo kunileta kwa babu yako Guraya Majengo ya Mombasa. Tulipofika kwa babu yako, mamangu akaeleza yale ambayo anayo, yale matatizo yake. Kwa mimi nakuja Mwalimu Amir na matatizo mimi. Matatizo yenyewe nataka unisaidie huyu mwanangu hapati kazi. Kila anavyotafuta kazi hapati kazi. Kila akitafuta kazi hapati kazi. Wenzake wapata, yeye hapati. Na yeye ni msomi kuliko wenzake.
Asema babu yangu hakufanya kitu isipokuwa alimwambia, ngoja nikuandikie kombe unywe. Akaandikiwa kombe, lakini kabla ya kupewa ile kombe kwenda nyumbani akalinywe, asema babu yangu alipandisha mfalme rohani Kaimu kitwani saa ile ile. Yule mfalme Kaimu ambaye ndio rohani wa babu yangu kitwani, ambaye ndio niliye naye mimi sasa nafanya kazi naye, alipopanda kitwani akamwambia, huyu mwanayo hata kombe pia halitomfaa. Akipewa kombe pia ati iwe dawa apate kazi hatopata, isipokuwa huyu dawa yake ili apate kazi na aje awe pia bwana mkubwa ni hii. Sasa yule rohani mfalme Kaimu akaa kwenye kituo cha babu yangu, amweleza yule mama pamoja na yule bwana wakiwa wankaa mbele yake kwa dawa ya wao walilolijia kwake ili walipate mwanawe apate kazi, si kombe. Maanake kila shida ina dawa yake. Akamwambia basi dawa itakuwa nini? Mfalme Kaimu akamwambia dawa ni yeye huyu kijana anunue mbegu 7 za habati, yani za tembe tembe, mchele, mahindi, maharagwe, kunde, zile tembe tembe ambazo watu wazijua saa nyingine, ngano, lakini zitimie 7, zile tembe 7, vitu 7 tofauti, atie kwenye sinia nyeupe, alafu alalie. Akishalalia kila siku awe atazilalia zile, na akiweka leo tembe 7 za kila mbolea au kila tembe ya habat, akizilalia leo, usubuhi atoke akawape kuku pale mtaani, yani awarushie kuku wazile wadonedone zile wale, alafu siku ya pili anunue tena nyingine zile vile vile 7, azilalie, aziweke chini ya kitanda alalie. Babu yangu alimwambia Mfalme Kaimu kwa muda wa siku ngapi alalie? Mfalme Kaimu akajibu akasema alalie kwa muda wa siku 21. Ikiwa siku 21 hakupata kazi, basi mimi nitakuwa asiitwi Mfalme Kaimu, na takuwa mimi basi sifai kuwa katika kichwa cha rasi ya kiti wangu huyu mwalimu, na itakuwa mimi ni mrongo. Yule bwana anaambia walipoondoka pale yeye na mamake wakachukua na kombe lao, lakini hawakuwa wakalitumia, hawakulitumia kwa sababu waliambiwa dawa yao si kombe. Asema hakudharau yeye na mamake, wakaenda kanunua zile tembe za chakula 7 7, wakazitia kwenye sahani moja nyeupe, wakaziweka chini ya kitanda. Yule bwana akazilalia. Na alipozilalia, kumbe aliambiwa na huyu rohani ambaye ni Mfalme Kaimu, akilala akishaziweka zile tembe chini ya kitanda, kwanza ashike udhu wa swala, alale na udhu, kisha kabla hajalala asome inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Lakini akifika neno inna shani'aka huwal abtar aregelee mara 41, aseme inna shani'aka huwal abtar, inna shani'aka huwal abtar, inna shani'aka huwal abtar, mpaka mara 41. Na akafanya hivyo kwa sababu yeye anasoma dini na dunia. Asema siku ya kwanza hakukuwa na lolote katika application zake alizo apply maofisini. Yeye alikuwa ashaandika mabarua maofisi mingi kuomba kazi, hakuna jawabu iliyotokeza. Siku ya pili ni hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, siku ya nne asema kati ya shaka, kwa hili nilifanyalo sijekuwa nguvu zangu zenda bure, au nafanya kitu ambacho ni cha kawaida tu, hakitokuwa na faida yote na mimi, hayatokuwa kweli kwa mimi nitakuja pata kazi, nitakuja faidika. Lakini moyo mwingine ukamwambia usiache, moyo wa rohani wake ukamwambia usiache, endelea.
Aliendelea mpaka alipofika siku ya 15. Asema walipokuwa shamka kunywa chai na ashachukua zile haba tembe, ashakwenda mwaga kwa kuku washakula wa majirani. Asema walisikia mlango wabishwa, akienda kifungua akuta mtu sura asizozijua, anamletea barua, amwambia wewe ndo fulani, pokea barua hii. Akampa. Yeye akadhani labda ni barua za kushtakiwa kwa chifu kotini au wapi namna kama hiyo, au pengine kuna jambo fulani. Akaingia nao ndani, moyo wake hauna raha. Yule bwana shakwenda zake. Akaifungua, akifungua ndani akuta ni barua ameandikiwa akaanze kazi mara moja katika ofisi fulani. Ameandikiwa akaanze kazi mara moja kwenye ofisi fulani. Asema ye tangu kuzaliwa kwake hajapata kazi, ila hiyo ndio kazi yake ya kwanza. Baada ya kwenda kwa babu yangu akaandikiwa kombe. Rohani wa babu yangu huyu Kaimu Idarusi mfalme akapanda kitwani akasema huyu dawa yake si kombe, dawa yake ni habat, mchembe chembe za vyakula vyenye tembe tembe, tena ziwe mbegu saba, akalalie. Kisha kabla hajalala tawadhe udhu wa swala, kisha azitie kwenye kisahani cheupe kisiwe cha rangi rangi. Kisha akilala aseme inna atainaka alkauthar, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Lakini ile inna shani'aka huwal abtar airegelee mara 41 kwa kutaja jina lake. Asema akafanya. Ndio siku ya pili hakuona kitu, siku ya tatu, siku ya nne, hiyo siku ya 15 aona barua yaletwa, akadhani ya shari, kumbe ya kheri. Ndio mwanzo yeye kuingia kazini, asema akafanya kazi akapokea mshahara wa kwanza tangu azaliwe. Baada ya kuwa yeye alikuwa ni mtu ansoma, lakini alikuwa hapati kazi wala haitwi kazini. Akaanza kazi mashallah ya maana yenye mshahara mkubwa, na akapewa cheo asemavyo yeye mwenyewe, akaitwa bosi mdogo, yani msimamizi wa ofisi. Akapewa cheo cha kwa yeye atakuwa ni bosi mdogo. Baada ya yule bosi mkubwa wa ofisi, yeye ndiye atakayesimamia mamlaka ya nini ya ofisi ile. Kwa hivyo akafanikiwa mashallah, mpaka leo bwana huyu yuko kazini, na kila kiniona ananiambia, anishumu mikono miwili yangu, anaambia sina la kumlipa babu yako, nyinyi kwenu dawa ziko, tiba ziko na marohani munao. Na kuna siku aliniambia, kila nikikaa nikikuangalia mimi wewe, ninapokutana na wewe namuona yule babu yako, yule rohani alipanda kichwani kwake, sura zake ziko kwako, namuona huwa. Nikamwambia basi inshallah kwa hilo tuwaombee maghfira, tuwaombee kheri waliko wapate pepo. Hakika akanambia sitosahau wema babu yako, mimi ni kiumbe ambaye nilisaidika na babu yako alinisaidia kupitia rohani wake Mfalme Kaimu. Kwa hivyo somo letu la leo lasema huyu Mfalme Kaimu katika marohani wasaidizi wake wanaomsaidia kazi, mmojawapo ni huyu rohani anaitwa Kihema. Kwa hivyo yeye yuko hadhir kwenye mwili wangu, kwenye majumba ya watu na vile vile kwenye njozi za watu. Lakini vile vile rohani huyu ana wasaidizi hawa wenye kumsaidia majukumu na kazi. Kuna wengine wanaambia mimi nishamuona Safa al-Marwa, msaidizi wa Kaimu, rohani wa babu yako. Mwingine anaambia mimi namuona Kihema kila siku. Huyo Kihema ambaye leo ndo twamsoma ndiye msaidizi namba 2 wa Mfalme Kaimu, anayemwekea kiti akakaa. Pia watu wamjua kwa sura zake na wamjua hata kwa mavazi yake. Yuwatembelea watu mbali ya kuwa ndani ya mwili wangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Hawa ni viumbe wameumbwa na Mungu, na kwa yule ambaye hajajaliwa atajaliwa insha Allah. Mpaka kufikia hapo, na aga kwa kuambia nawapenda sana, na sauti ya Mzimle ni yenu, ipendeni. Na haya ndiyo yaliyomo katika elimu ya kati na kati, isiyokuwa na aya ya Qur'ani wala hadithi, isipokuwa ni utenda wa matendewa. Yaani ni mambo yajidhihirisha, yajibainisha au yajitokeza kupitia miili ya watu ambao ni sisi wanadamu na twaishi nao Tukikaa nao, tukizungumza nao, na vile vile tukitaka kusaidiana nao majukumu ya mazito ya kidunia. Hii ndio faida ya kuelewa ilmu ya marohani. Asanteni sana, nawapenda sana mpenzi vyangu. Tutaonana tena kipindi kijacho insha Allah. Sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdullah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Karibuni sana na wapenda nyote. Shukran.